Benki ya KCB, wadhamini wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa msimu huu wa nne, hatimaye leo hii wameingia makubaliano ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kuendelea kudhamini Ligi Kuu kwa msimu huu wa mwaka 2020-2021, ambapo milioni 500 imewekwa na KCB Benki kuidhamini Ligi Kuu. Kwa niaba ya mkurugenzi wa KCB Benki Barry Chale amesema kuwa kutokana na mafanikio aliyopata KCB Benki msimu uliopita umewafanya kuendelea kuidhamini Ligi Kuu kwa msimu huu mpya mwaka 2020-2021.
Pia udhamini huu tunaungana na shirikisho la soka TFF katika kuendeleza zaidi soka letu Tanzania. Unajua TFF wana jukumu kubwa la kuendeleza soka, lakini lazima kuwe na wadau wengine wanakuja kushirikiana na TFF katika kusukuma ili gurudumu, na KCB ni mdau mmoja ambaye tunaendelea kuthibitisha kuendelea kuwa na TFF katika eneo hilo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto amesema kuwa kwa kutambua mchango mkuu wa KCB Benki katika soka la Tanzania, umefurahishwa na KCB kuendelea kuimulika Ligi Kuu kwa kutoa udhamini.
Kwa niaba ya TFF na bodi ya ligi tunapenda sana kuendelea na KCB katika kusapoti mpira wetu, lakini mwelewe kwamba hiki mnarudisha kwa jamii, na nimewaona nyie ni champions wa kurudisha kwa jamii, kwa sababu unaporudisha kwa jamii sifa inakuendea kwako, na hakuna mahali ambapo panakubalika sana kama kwenye mpira wa miguu.
Hata hivyo, naye katibu mkuu wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF Wilfred Kidao pamoja na katibu mtendaji wa bodi ya ligi ya Almasi Kasongo kwa pamoja wamefurahishwa na KCB kwa kuendelea kuwa wanafamilia katika michezo. Aklim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.